Wewe ni wa thamani sana. Asante kwa kukichagua chombo hiki. Ni vyema sana ukisubscribe na kuweka on notification. Asante. China inapitia wakati ambao ni mgumu sana, hasa wa kuweza kudhibiti virusi vya korona ambavyo mpaka sasa hivi vinaifanya China isione kesho ambayo inaweza kaifanya nchi hiyo iweze kuendelea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na watu wengi sana wa China, na hasa kwa baadhi ya maeneo, wameambiwa kabisa ya kwamba wanapaswa waweze kukaa ndani ili wasiweze kupatwa na madhara yoyote yale ambayo yanatokana na virusi hivyo vya korona. Rais Xi Jinping wa taifa hilo ameonyesha kabisa kwamba hataki masiala aina yoyote yale na wananchi ambao watakuwa wanakaa nje huku akijua kwamba kabisa watakuwa wakisambaza virusi hivyo, lakini hilo halijamsaidia. Amejikuta akiingia katika ukinzani mkubwa sana kutoka kwa watu wake. Hata hivyo, mnamo tarehe 28 ya mwezi wa 11 mwaka 2022, Rais Joe Biden wa taifa la Marekani alionyeshwa kabisa kukerwa na kukasirishwa na vitendo ambavyo vinaendelea katika taifa la China, hasa vya kuwafanya watu hao wasiweze kuendelea na shughuli zao za msingi kama vile za kiuchumi, lakini pia na za kisiasa. Na alipaza sauti, lakini sauti yake bado haijajibiwa kwa namna yoyote ile. DW ni chanzo cha habari hii ambayo imekujia leo. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.